Mimi siamini Mzee Shayo ananipiga mawe. Mzee Shayo alichokifanya sawa, kinaendelea tu kutoa fursa kwa vijana wengine kuamini kwamba nao wanaweza wakakua kupitia social media, kuna message wanaweza wakaiongea ikafika kwa watu. Message aliyoiongea mimi sijaichukulia negative, na ndio maana umeona mimi sijibizani naye, mimi sibishani naye, siko hapa kuonesha kwamba wewe unanikosea sijui na nini. Napigiwa masimu na watu sijui nimshtaki Mzee Shayo, namshtaki kwa nini? Mimi nitakuwa wa kwanza kusemwa. Wamesemwa watu wengi sana. Kuna wasanii manguli hapa Tanzania kwa kusemwa. Mimi hata sijaanza kusemwa bado. Natamani hata wajitokeze wengine wengi waniseme. Lakini focus yangu ya kwanza ni kwamba hata Mzee Shayo amenionyesha kwamba mtandao una nguvu. Hivyo ananidhihirishia kwamba ninayo fursa ya kumuonesha kijana kupitia mtandao. Sasa hii fursa haitokuwa kwenye kumkandamiza kijana mwenzake. Hii fursa itakuwa kwenye kuhakikisha inamsapoti na kutoa nguvu kwa kijana mwenzake ili kutumia mtandao kutengeneza ajira. Basi.